Hujambo na karibu mtazamaji, naitwa Abdalla Abrari na guess what? Nimefanikiwa kumpata SPIDERMAN GRANDPA, atakuwa anajieleza kwa kikamilifu yeye ni nani na anafanya nini. Na jambo ambalo lilimvutia hasa kujipatia hii karakta ya Spider. Kwa hiyo karibu.
Asante sana ndugu, venye amesema mimi ni SPIDERMAN GRANDPA kwa social media zote. Na leo nimefurahi kukua hapa depot ya Hamosa. Siri ni Hamosa, wanasema hivyo. Hamosa is the secret. So umeuliza nini ilifanya nikakuwa hivi? Okay, mimi kwangu nikiwa binadamu wa kawaida kama wewe, napendaga vituko kutoka utotoni. Hata ilifanya siku moja nikaanguka, si eti kuanguka, branch ya mti, nilipanda mti ingine refu. Branch ya mti kakatika ikaanguka na mimi mpaka nikavunja mkono yangu ya left. Kavunjika hata actually mkono ya left, I wrist I bend kama hii. So ni kitu yenye imekuwa mimi napendaga vituko mingi. So nikaamua wacha nichukue hii character ya Spiderman. Yeah.
Mfano ajitokeze mtu aseme yuko tayari kukupatia milioni 1 kwa lengo la wewe kuvua hiyo sura yako watu waione ama Wakenya waione.
Actually nilishasema hiyo, mtu akitaka nionyeshe hii sura. Nilisema kwa Kitui, Trudy Kitui, eti alete milioni 100 ndio naweza onyesha. Bila hiyo siwezi. Itakuwa vizuri. So hiyo ni a short way ya kukataza watu.
Nimeona umekuwa katika msafara wa Eric, kuna ule wakati ambao mlienda Mombasa na mlipita sehemu tofauti tofauti, na katika mitandao ya kijamii ilikuwa imejaa ikijaribu ama watu wakiuliza huyu Spider, huyu Spider, huyu Spider. Unahisi kwamba saa hizi umepata attention kutoka kwa Wakenya na Wakenya wanakutambua kwa njia gani?
Kwanza ningependa kushukuru Eric Omondi kwa sababu kwa wasanii wote wenye wako Kenya, hakuna mtu mwenye anafanya hii kitu inaitwa mchango kwa kutembea, na hakuna mtu hata ukiangalia Eric kutoka kitambo amekuwa akisaidia watu sana na amefanya vitu zenye other celebrities ni ngumu upate akifanya. So tungependa kushukuru Eric na watu waendelee kuchanga pesa kwa sisi, waangalie kama hujui paybill number na account number, check out Eric Omondi's channel Instagram ama Facebook. Na kutoka kwake nimekuwa umaarufu sana. Sikuwa najulikana venye sasa. Sasa hii naweza enda Kisumu, naweza pita Nairobi place nyingine, huyu ndio yule Spiderman. Hata kama hajui eti, lakini juu nimeonekana kwa mtandao. So niseme Eric Omondi amefanya nikajulikana. Nimependa kumshukuru Eric Omondi, kama utatazama hii video, asante sana. Mungu akubariki.
Pia hapo hapo kwa mitandao watu wakitaka kukupata watakupata kwa njia gani ama majina ambayo
Actually hiyo ndio pia najua inakuanga changamoto kwa watu. Watu wajui yule Spiderman, hatujui mtandao wake ni gani. Wananijua tu lakini hawajui penye. Najipatikana kama SPIDERMAN GRANDPA, short form ya grandparent, SPIDERMAN GRANDPA. Yeah.
Matarajio yako ya baadaye ni gani?
Matarajio yangu ni ku make Kenya great. Hata mimi venye nimeona Eric ameanza hivi, maybe in future hata mimi nianze kuzunguka hata maybe Afrika nzima kufanya hii kitu yenye Eric juu hii imenimotivate sana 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 mimi. Kwa mtu mwenye ametoka familia yenye nimesha experience watu wakikufa juu ya cancer, juu hawezi pata pesa kupata matibu. Hii pia ilinimotivate sana kujoin hii kitu.
Haya basi mtazamaji, kama ulivyosikia kutoka kwa Spider Grandpa kwamba yeye kitu ambacho kimempatia motisha ni hii safari ya Omondi pale alipotoka Nairobi kuelekea mjini Mombasa na sasa wako katika msafara wakielekea mjini Busia. Ni jambo la kufurahisha kwamba pia yeye anahisi kwamba Wakenya wameweza kumtambua na kufikia sasa hata atakapopitia sehemu tofauti ni haraka kwa Wakenya kumtambua, na pia miongoni mwa malengo yake ya baadaye ni kuona kwamba pia anaanzisha safari yake ya kutembelea Afrika kuhamasisha watu kuhusiana na ugonjwa wa kansa. Kwa hiyo tutakuwa tunawapatia updates ama tutakuwa tunawajulisha matukio yote ambayo yanatokea katika hii safari ya Eric Omondi akiandamana moja kwa moja na Spider Grandpa. Kwa hiyo hadi wakati mwingine tena mtazamaji, jina langu ni Abdalla Abrari na hii ni Abrar TV.